J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na ni baada ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kutamatika, Pamba Jiji dhidi ya Young Africans katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza, na tukishuhudia Young Africans anapata ushindi wa goli 3-0, ushindi ambao unamfanya Young Africans aendelee kwa kinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuvuna alama 3 siku ya leo, anapata pointi 58 akiwa pia ana mabao 58. Ni wastani mzuri sana kwa Young Africans kwenye kila mechi. Sasa wachambuzi wameandika vitu vingi sana kuhusu performance ya Young Africans siku hii ya leo, lakini kikubwa tukiona Hans Rafael yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram akimsifia Ikangalombo na Stephane Aziz Ki kwenye mchezo wa leo, na baadhi ya mambo ambayo ameyaona akiweza kuyachambua kwa Stephane Aziz Ki kupitia posti mbili tofauti. Sasa nakusomea kile ambacho amekiandika Hans Rafael, lakini kabla ya hapo subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba Stephane Aziz Ki akituliza kichwa na akaamua kucheza mpira, hakuna mchezaji ambaye anamfikia kwenye hii ligi. Aziz anajua goli liko wapi, Aziz anajua muda sahihi wa kuasisti, Aziz ni mfungaji mzuri kuliko washambuliaji wengi hapa nchini. Aziz ni zawadi kutoka kwa Mungu Baba, huwezi kumpa nafasi ya kupiga kwenye zoni ya 14 halafu akakuacha salama. Pamba wamefanya makosa makubwa sana kumpa uhuru huyu namba 10 bora nchini. Azizi ni top player. Kwenye posti ya kwanza akimposti Stephane Aziz Ki, kwenye posti ya pili akimsifia Jonathan Ikangalombo ambaye leo ndio umekuwa mchezo wake wa kwanza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kuingia pia kwenye kikosi cha Young Africans tangu pale ambapo aliposajiliwa katika dirisha dogo la usajili msimu huu ambalo limefungwa Januari hii mwaka 2025. Sasa akisema kwamba body balance iko pale, kasi ya umeme iko pale, miguu yake inaweza kucheza kwenye maeneo finyu, ni mwepesi wa kuachia mali kwenye maeneo hatari, anatumia miguu yote, hivyo anaweza kucheza kama winga zote mbili. Ndani ya dakika 20 alizocheza ame pre-assist goli la Aziz, lakini pia Aziz amemnyima assist ya wazi kama angeitumia vizuri ile low cross. Ikangalombo ni speed merchant, anapenda sana kukimbia pembeni kwenye channel, hivyo akipata kiwanja kizuri kama Benjamin Mkapa watu watalala viatu. Msiniambie nimemwona leo, mimi nimemwona huyu jamaa kwenye fainali za chani pale Algeria akiwa na Maxi na Mpanzu, hivyo najua nini ninachoongea. Huyo ni Hans Rafael ameposti kile ambacho amekiona kwenye mchezo wa leo akimsifia Stephane Aziz Ki lakini pia na Jonathan Ikangalombo. Performance ya Young Africans leo umeionaje katika ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Pamba Jiji katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza? Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.